Cheki hapa, nimetulia na maboys wangu. Yeye ukiangalia hapa kuanzia hapa nakutana na kijana mmoja ambaye anajulikana kama Mairo. Upande mwingine basi ni CEO mwenyewe pale kwa Dingi Wear Productions. Upande mwingine anapata bwana Philip yani aka Mtalii Beach Boy. Alafu upande mwingine unajiita nani brother?
This Mimi najiita Mr. King.
Yeye unajiita Mr. Ngiro. Hapo umekuja kufanya nini Mr.?
Nimekuja kucheki mapya mapya nini viatu nini.
Aha. Yeah mazee.
Eh, imenifurahisha sana.
Ya hivi viatu vimekufurahisha? Ya mazee, hapa tunakwambia ni quality shoes, yani viatu ambavyo vimetengenezwa kwa ubora wa kudumu. Kiatu ambacho ukivaa unaweza kuivaa kwa takriban miaka hata 5. Yaani mwenyewe ukitembea unasikia kiatu inakumassage miguu, yani unatembea hivi unasikia miguu, yeah mazee. Nateleza ama na float mazee. Mimi nafurahia kabisa mazee. Brother man hapa, Dingi wewe mwenyewe anakuambia sio viatu pekee yake ambavyo anatengeneza na kutengenezea mpaka ma-t-shirt pamoja na suruali ambazo anaweza kukusambazia mahali popote pale ndani na nje ya Mombasa. Ama unasemaje mister?
Kabisa kabisa.
Au sio bana? Nazidi kukwambia basi tuendelee kumtembelea Dingi hapa hapa tu kisha cross ferry, ama kama unatoka upande mwingine wa Ukunda, hata unaona magari ndio haya yanakuja sasa hivi kutoka sehemu nyingine ya Ukunda. Unakuja basi unajiteremkia hapa, unaweza kupata quality shoes, quality t-shirt pamoja na trousers. Ama nakosea ma brother mazee? Basi tunasemaje, tuvae na tutembee kidingidingi, au sio?
Kweli sana. Kidingi Kidingi dingi.
Tuvae na tutembee kidingidingi. Shukran sana mazee.